Chama cha ACT Wazalendo kimesema uchaguzi mdogo uliofanyika katika kata 22 nchini hauna tofauti na ule wa mwaka 2020 baada ya kutatuliwa na vitendo vya wizi wa kura na polisi kutumia mabavu kuwakamata viongozi wa chama hicho. Akizungumza kutoka jiji la Dar es Salaam leo Machi 24, makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Bara na waziri mkuu kivuli Isihaka Mchinjita amesema licha ya uongozi huo kutoa taarifa kwa mamlaka ikiwemo Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hakuna hatua zilizochukuliwa. Akitoa tathmini ya uchaguzi kwenye kata ya Kabwe, mbunge wa Kasi Kaskazini Aidan Kinani aliyekuwa Chadema amesema mambo yaliyofanyika mwaka 2020 bado yanaendelea kutokana na ambacho amekishuhudia katika kata hiyo. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi amesema sheria za nchi zipo wazi, kama wanahisi mambo hayakwenda vizuri waende mahakamani na si vinginevyo. Msemaji wa jeshi la polisi David Misime amesema chombo hicho majukumu yake yapo kisheria, ikiwemo kulinda maisha ya watu na mali zao, kubaini na kuzuia uhalifu, kusimamia sheria na kulinda amani, na si kulumbana na mtu yeyote kwenye vyombo vya habari. Hiyo ni taarifa baada ya ACT Wazalendo kuwavaa polisi kuhusu uchaguzi mdogo wa udiwani ambao umefanyika katika kata 22 hapa nchini. Endelea kutufuatilia Tupo Media ili uweze kupata habari zote zilizojiri ndani na nje ya Tanzania.